Tumsifu Yesu Kristo, mwana mpendwa wa Bikira Maria. Basi ni siku nyingine, ni mwezi mwingine ambapo tunaanza mwezi rasmi, mwezi wa moyo safi wa Bikira Maria. Kama kanisa, mwezi huu ni rasmi sana kuheshimu moyo safi wa Bikira Maria, mwezi Agosti, mwezi wa 8. Basi nikukaribishe tuweze kutafakari machache kuhusu moyo safi wa Bikira Maria. Moyo safi wa Bikira Maria ni kioo cha utakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 8. Heri wale wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Moyo wa Bikira Maria ni kama bustani ya ndani ya paradiso, safi pasipo na doa, mahali ambapo Mungu alipendezwa kuutazama ulimwengu. Ni moyo uliosheheni upendo na usio na ubinafsi, moyo wenye unyenyekevu wa kina na uaminifu kamili kwa mapenzi ya Mungu. Moyo safi wa Bikira Maria haukuwa wa kawaida, ni moyo ulioumia kimya kimya chini ya msalaba, uliosamehe hata wale waliomuumiza mwanaye na uliotunza kwa bidii neno la Mungu kama lulu safi moyoni mwake. Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 19. Moyo safi wa Bikira Maria ulikubali mapenzi ya Mungu hata kabla hajaelewa kikamilifu maana ya wito wake. Katika ulimwengu uliojaa kelele na tamaa, hasira, chuki, kiburi, moyo wa Maria unang'aa kama taa ya usiku. Unatufundisha namna ya kusafisha mioyo yetu kwa sala, kwa kimya cha ndani, kwa kutii mapenzi ya Mungu bila malalamiko na kwa upendo wa kweli. Kumtazama Maria ni kuona ramani ya utakatifu. Kumtafakari moyo wake ni kujiandaa kupokea neema za utakaso. Moyo wake safi ni kioo cha haki ya Mungu na kimbilio la wanyonge wote wanaotafuta rehema na tumaini jipya. Tuombe. Ee moyo wa Maria, fanya moyo wangu uwe safi kama wako. Unifundishe kupenda kimya, kusamehe bila masharti na kutii kwa unyenyekevu. Nisaidie kumtazama Yesu kwa macho ya upendo na niweze kuitikia mapenzi ya Mungu maishani mwangu kama ulivyofanya wewe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.